Unayemwona hapa juu ni Precious, mkazi wa jijini Arusha, kata ya Murieti, mtaa wa Banda la Mbuzi. Huyu hapa Precious ni mhudumu wa gesti ambaye amepatikana akiwa amefariki kwenye chumba alichokuwa pamoja na mhudumu wake. Precious yeye anakaa na mamake. Alafu Precious alikuwa ana ugomvi na wafanyakazi wenzake, lakini alikuwa ameshamjulisha mama yake kwamba mimi hapa sielewani vizuri na wafanyakazi wenzangu, naye bosi alikuwa anatambua hilo, lakini mamake alikuwa ameshamwambia kwamba kwa kuwa uelewani na wenzio, wafanyakazi wenzio, inatakiwa uache hiyo kazi. Lakini Precious akamwambia mama, mimi nahitaji niendelee kutafuta mtaji, nifanye kazi kwa mwezi mmoja, baada ya hapo nitaacha, ndipo nitaendelea kufanyaje kutafuta kazi nyingine. Precious kwenye kuendelea na kazi zake, hiyo siku akaja mhudumu mmoja ambaye alijitambulisha kwamba yeye ni mwendeshaji wa magari makubwa ya lori. Alivyofika kwenye hiyo gesti akaagiza kinywaji. Alivyoagiza kinywaji, yule aliyempelekea kinywaji akamuomba kampani, yani kwamba naomba kampani yako siku ya leo. Yule mdada akamwambia mimi nina kazi ya kufanyaje, ya kupika, kwa hiyo sitokuwa na muda, labda saa 9 jioni. Basi yule mkaka ambaye ndo mwendesha wa lori akawa amekunywa pale, ametumia kinywaji chake, akawa ametulia. Baada ya muda Precious akawa ametokea akionekana yupo na huyo mhudumu ambaye alikuwa amekuja. Wakaomba chumba, wakaingia chumbani. Baada hapo wakaendelea na mambo yao, lakini baada ya muda kidogo yule anayeendesha gari yeye akawa yupo na Precious chumba kimoja. Baada ya hapo akachukua simu zake zote, lakini sisi wakati huo hatujui kipi kimemkuta Precious. Akachukua simu zake zote, akachukua kila kitu ambacho anacho Precious, akamfungia chumbani Precious. Wakati huo sisi hatujui Precious kimemkuta nini. Baada ya muda wakahangaika kufungua ule mlango, wakamkuta Precious amefariki. Sababu mpaka saizi haijajulikana huyo Precious ameuawa kwa njia gani, lakini mtu aliyekuwa naye ni mhudumu wake ambaye ndo alijitambulisha kwamba ni mwendesha wa magari makubwa ambaye alikuwa amechoka, yani hajalala siku 3 njiani. Basi baada ya hapo Precious umauti umemkuta, polisi wakaja wakachunguza na kuchukua ule mwili kumpeleka hospitali. Mpaka saizi hatuelewi, lakini uchunguzi unaendelea kufanyika. Jamani, kweni makini. Sasa hapo hatuelewi kwamba Precious huo mchongo mpaka amefariki.